Tunafahamu kwamba wiki hii waumini wa Kiislamu nchini na duniani kote wanatarajia kuanza kipindi muhimu cha mfungo wa Ramadhani. Nako pia tutoe maelekezo thabiti kwa waumini wetu namna ya kujiepusha kwenye misongamano mingine ambayo mtaona inafaa kuwa si lazima tuwe nayo. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara. Kama nilivyosema, wiki hii Waislamu wanaanza mfungo wa Ramadhani. Wafanyabiashara wetu kote nchini wahakikishe kwamba vyakula muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani vinauzwa kwa bei ya kawaida bila ya kupandisha bei. Kwa kufanya hilo, tunawakwaza Watanzania, tunawakwaza waumini wa dini ya Kiislamu. Nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kufanya ziara za mara kwa mara kwenye masoko yetu kuona kuwa hakuna sababu ya kupandisha huduma zinazotolewa kwenye masoko yetu ati kwa sababu baadhi ya Watanzania wanaingia kwenye mwezi mtukufu. Hata hivyo, kwa kufanya hilo huwezi kupata baraka yoyote. Lakini mbili, tumetoa maelekezo kwa kamati za ulinzi na usalama katika ngazi za mikoa na wilaya zinazoongozwa na wakuu wetu wa mikoa bara na visiwani, wakuu wa wilaya bara na visiwani, kuhakikisha kwamba wanashirikiana na kamati za maafa katika kuratibu mwenendo mzima wa kupambana na maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia kuona namna ya kufuatilia kwa karibu ugonjwa katika ngazi zote mpaka kwenye shehia, vijiji au mitaa na vitongoji. Lakini tatu, kutenga maeneo ya kutoa huduma kwa wagonjwa wanaohisiwa kuwa na korona. Hawa ni wale ambao tunapompata mwenye maambukizi, wale waliokuwa waambata wake tumewatengea maeneo ya kuwatunza ili kufuatilia hali zao kwa lengo la kupunguza kusambaa kwa maambukizi kwenye jamii.